Kuti
Sehemu ya kukutana na Bwana,
malo okumanirapo ndi Mulungu,
sehemu ya kukutana na Bwana.
Malo okumanirapo ndi Mulungu.
Unajua, kuna kipindi nilikuwa nafikiria
Inali nthawi nake malingalira
kwamba ni sehemu gani ambayo mtu aweze akakutana na Bwana,
ndi patipo pamene munthu atakumana ndi Mulungu,
kwa sababu tunasemaga Mungu ni omnipresent,
chifukwa timanena kuti Mulungu ndi omnipresent,
yaani huwa anapatikana wakati wowote, sehemu yoyote.
ndiye kuti Mulungu amapezeka kuna kulikonse, pena paliponse.
Sasa ninaposema sehemu ya kukutana na Bwana, nikaanza kujiuliza nitawezaje kusema hii sehemu,
Nde nthawi imene ndimakhala ndiganiza kuti malo okumanirapo ndi Mulungu, pamene malakalaka ndikusinkhasinkha kuti nangano ndinena malo ake ati.
lakini siku moja
Komano tsiku lina
nikakumbuka nilikuwa nasoma habari za Nuhu,
ntakumbukira kuti nthawi ina ndimawerenga nkhani ya Yobu, nkhani ya Nowa.
ya Nuhu. Nuhu alipotoka kwenye safina
Nowa atachoka mchingalawa
alijikuta kwamba dunia ni kubwa,
anapeza kuti dziko ndi lalikulu,
lakini alikwenda kutafuta sehemu akajenga madhabahu.
komano anasakasaka malo namanga guwa.
Alipojenga madhabahu akamtolea Mungu sadaka, ikimaanisha kwamba katika ulimwengu wote
Atamanga guwa napereka sembe kwa Mulungu, kutanthauza kuti ku dziko lonse
alikwenda kuchagua sehemu ambayo atakwenda kujenga madhabahu na kuweza kutoa sadaka.
anasankha malo amene amanga kuguwa naperekako sembe.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma habari za Yakobo sura 35
Pamene ndimawerenga nkhani ya Yakobo mu chapter 35
na verse yake ya 14, msomaji atanisomea
ndi vesi yake ya 14, funsa wondiwerengera ndiwerengere.
hapa. Mungu alipokutana na Yakobo,
Tsiku lina Mulungu atakumana ndi Yakobo,
na Yakobo alipoona kwamba amekutana na Mungu sehemu ile,
Yakobo ataona kuti anakumana ndi Mulungu malo aja,
kuna kitu Yakobo alichokifanya.
chimene Yakobo anachita,
Aliweza kutengeneza mnara.
chimene anachita mnangomanga guwa.
Alipojenga sehemu hiyo, alipojenga madhabahu hiyo,
Atamanga malo ameneyo, atamanga guwa ameneyo,
aliweza kutoa sadaka ya kinywaji na mafuta.
napereka nsembe ya mafuta ndi chokumwa.
Kuna jambo natamani uweze kulifikiria tunapoendelea na somo letu,
Pali china chimene mulingalira pamene tikupitira ndi phunziro.
kwamba Yakobo alikutana na Mungu, na kipindi alipokutana na Mungu, sehemu ambayo alikutana na Mungu hakuiacha hivyo.
Yakobo anakumana ndi Mulungu. Atakumana ndi Mulungu, malo amene anakumana ndi Mulungu sanasiye choncho.
Alitamani kwamba sehemu hiyo iwe na muonekano fulani, ili kwamba atakayekuja ajue kwamba hapa nilikutana au Yakobo alikutana na Mungu.
Amalakalaka malo aja atakumana ndi Mulungu asapasiye choncho ayi, komano akhale malo achikumbutso kuti wina akabwerako adziwe kuti apapa wina anakumana ndi Mulungu.
Ni sehemu ngapi ambazo wewe umekutana na Mungu na wewe umeacha na weka jiwe ili kwamba watakaokuja waone kwamba hapa alikuwepo mtu fulani na alikutana na Mungu.
Ndi malo angati amene inuyo munamanga kale pokumbutsapo kuti munthu wina akadutsapo kuti kudziwa kuti awawa ndinakumanako ndi Mulungu?
Ndugu zangu wapendwa, ukiangalia visa vingi vya Biblia,
Abale anga, tikayang'ana nthano zambiri m'Baibulo,
watu wa Mungu walikuwa wanajitoa sehemu wanapokaa,
anthu a Mulungu amazipereka malo amene amakhalapo, nafunafuna kumana ndi Mulungu.
wakitamani kukutana na Mungu. Walikuwa wanaenda sehemu ya nje, lakini kabla hawajazungumza na Mungu walikuwa wanajenga madhabahu.
Amapita kunjaku, komano asanalankhule ndi Mulungu amamanga guwa.
Na baada ya kujenga madhabahu ndipo walikuwa wanaanza ibada yao, wanaanza kupeleka sadaka zao na kuanza kumwambia Mungu mahitaji yao.
Atamanga guwa, pamene amamanga mapemphero yawo, napereka nsembe zawo, namuuza Mulungu zokhumba zawo, pamene Mulungu amalankhula mawu.
Ndipo Mungu alikuwa anaongea maneno. Kuna mara tunatoka majumbani kwetu,
Nthawi zina timachoka makomo athu,
kuacha nyumba zetu tumezifunga,
kusiya makomo athu ndikumanga,
kutafuta sehemu ambayo tutakwenda kuzungumza na Mungu,
funafuna malo amene titakumana ndikulankhula ndi Mulungu,
tukileta sadaka zetu
kupereka, kutenga zopereka zathu kuti tilankhule ndi Mulungu,
ili kwamba tuongee na Mungu na Mungu aweze kutubariki.
kutinso Mulungu atidalitse.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hivi tumeacha nyumba zetu
Lero tasiya makomo athu
ili kwamba tuje kuzungumza na Mungu.
kuti tibwere kukakumana ndi Mulungu.
Katika kutenda miujiza,
Pochita zozizwa,
katika kuomba makuu.
kupemphera zazikulu,
Kuna kipindi hata tukiwa kwenye kundi la watu huwa tunajitenga
nthawi zina tikamakhala magulu athu timazipatula pambali,
kwa sababu tunatamani.
Eliya alisema sasa nyinyi mmeshindwa.
Eliya anaweza kuti inu mwalephera tsopano, siyani ine ndikuonesereni ndiitanire Mulungu wanga.
Kwa hiyo mimi acha nimuite Mungu wangu. Lakini kabla Eliya hajamuita Mungu,
Koma sanaitanire Mulungu Eliya anamanga kaye guwa.
alikwenda kujenga kwanza madhabahu. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30.
Mafumu oyamba,
18 mstari wa 30.
Mafumu Oyamba chapter 18.
Eliya anatamani kuonyesha wana wote wa Israeli na manabii wa Baali,
Eliya afuna kuonesera anthu onse ndi aneneri a Baala,
kwa sababu Eliya alijua ninachotaka kuifanya ni ibada rasmi.
chifukwa Eliya amadziwa kuti chimene ndifuna ndikuchite pano ndikapembedzedwe koona ndithu.
Kwa hiyo ili kwamba nifanye ibada ni lazima nijenge.
Ndiye kuti ndipembedze ndiyenera ndimange guwa.
Nataka nikwambie kwamba kabla Eliya hajaomba muujiza,
Ndifuna ndikuwuze kunena kuti Eliya sanapemphere chozizwa,
madhabahu hii ndiyo ile Eliya aliyoita moto kutoka mbinguni,
sema guwa ndi limene Eliya anapempha moto kuchokera kumwamba,
akitaka kuonyesha watu wote kwamba Mungu hutenda miujiza,
kufunisisa kuonesera anthu onse kuti Mulungu amapanga zozizwa,
akitaka kuonyesha kwamba hapa nikimwita Mungu baada ya kujenga sehemu hii, Mungu atasikia kilio changu.
funa kuonesera kuti malo ano ndikatha kumanga pano ndikaitanira Mulungu, Mulungu aonesera zachizizwa.
Kuna nyakati zingine tunatakiwa kukaa kwenye sehemu ambayo tumemtengenezea Mungu wa mbinguni ili kwamba tumulie, tumuite na asikie maombi yetu.
Nthawi ndi malo ena tiyenera kukhala mapaderadera kumanga guwa ndi kuyitanira Mulungu aonekere malo amenewo.
Kuna nyakati tumekaa katika vyumba vyetu tunaomba lakini hatujibiwi.
Komano nthawi zina timakhala mzipinda zathu kupemphera koma Mulungu osayankha.
Kuna nyakati zingine tumeenda na milimani tunaomba Mungu hatujibiwi.
Nthawi zina timanyamuka ndi kupita ngakhale kumapiri kupemphera koma Mulungu osayankha.
Lakini kuna shuhuda ndani ya kanisa, kuna waliokuja kanisani sehemu walioitenga rasmi kwa ajili ya Mungu na matatizo yao yakatoweka.
Komano timakhala ndi maumboni, anthu ena amabwera kutchalichi nakhazikika napemphera ndipo Mulungu anachita makhala kuti akuchitira umboni.
Ni wapi ambapo wewe umetengeneza ili uweze kuongea na Mungu wako?
Ndipatipo pamene inu munakonza kuti muzilankhula ndi Mulungu wanu masana lero?
Mchana wa leo natamani ufikirie jambo hili
Funa mulingalire chinthuchi
kwamba kuna sehemu ambayo Dzaleka Camp tumeweza kuweka rasmi ambapo sisi tutakuwa tunaongea na Mungu wetu wa mbinguni.
kuli malo amene ife tinayeka takhazika mapaderadera kuti tikati kukumana ndi Mulungu ndi kulankhula ndi Mulungu wathu.
Sehemu ambayo tuliona ni vema tutakuwa tunatoka majumbani kwetu na kuja kukutana na Mungu.
Malo amene tinaganizira kuti ndi pabwino kumasiya kumanyumba kwathu kubwera kakumana ndi Mulungu.
Kama vile Eliya alivyoacha sehemu yoyote akakwenda kujenga madhabahu yake ili amwite Mungu.
Monga mmene Eliya anasiya malo onse napita kukamanga guwa nayitanira Mulungu kuti alankhule ndi Mulungu.
Swala la kukutanika
Nkhani yomakumana kapena kumasonkhana
ni habari njema ambayo imeamriwa katika maandiko matakatifu
nkhani yabwino imene alamuliridwa kuchokera m'mawu opatulika,
kwamba watu wa Mungu ni lazima watafute sehemu nzuri ya kukutanikia.
ndikuti tikuyenera ana Mulungu kusankha malo abwino kuti azikumanako.
Unajua kuna watu huwa wanatamani kuchelewa tu kutokuja kanisani,
Kumakhala ena amasankha kumachedwa kuti abwere kuchalichi,
wakisema hata na mimi mwangu sintaomba tu, hakuna tatizo, ni siku ya Sabato nitaomba.
mabakashira kuti angakhale kunyumba mwanga ndakupemphera sipese msiku la Sabata basi,
So wanasema Mungu kwani mpaka uende kanisani?
asipese bati kuyenera kungopita kuchalichi kokha.
Kwa hiyo mimi kama leo nitachelewa, nichelewe, nitaenda Sabato ijayo, kama sitaenda hata mwezi hakuna tatizo.
Ngati ndikuli kuchedwa ndichedwa, kaya mwina sindipita ndekuti angakhale sabata lina ndikapembedze.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Mulungu atikhululukire kwambiri.
Biblia inasema nini katika Waebrania?
Baibulo kuti bwanji mu buku la Aheberi?
Waebrania 10 mstari wa 25.
Kumana limodzi kungozuzulana kulimbikitsana pa ulendo umene tili nawo.
Sasa kama tuna sehemu ambayo tumechagua kwamba sisi tuweze kukusanyika, je, sio vyema kwamba tukachukua jiwe kama vile Eliya alivyofanya na kuweka kwa ajili ya sehemu ya ibada iwe makini,
Ngatitu zili choncho kuti tiyenera kumasonkhana malo onse, nangano sikuli kwabwino kumachita monga mmene Eliya anachitira, kumatenga mwala kuweka malo ako monga guwa pamene azikomana ndi kupembedza Mulunguyo.
sehemu ambayo tunakwenda kukutana na Mungu?
Malo amene tikupita kukakumana ndi Mulungu,
Je, ni sehemu ipi?
kodi ndi malo ake ati?
Mchana wa leo natamani kualike
Masana lero Ndifuna ndikuyitanireni
katika siku hii kuu ya ujenzi,
tsiku lalikulu la zomanga
ujaribu kufikiria,
kuti muganizire, kodi
je, kama Yakobo alijenga madhabahu,
monga Yakobo anamanga guwa, Je ine koma ine ndamanga chani?
je, mimi nimejenga nini? Kama vile Musa
Monga Mose
na wana wa Israeli waliweza kujenga hekalu,
ndi ana Israeli
hema takatifu.
anamanga sanctuary.
Wewe je, umejenga nini?
Je, koma inuyo mwamanga chani?
Sikiliza nikwambie,
Tamvetsera ndikuwuzeni, mpingo wa Yehova
katika kanisa la Mungu kuna watu ambao wao katika suala la kujenga wao wataki.
kuli anthu ena pakana zomanga samafuna kumva
Wenyewe wanataka waje kuabudu.
iwo amangofuna ngobwera kupembedza yake.
Unajua kuabudu ni vizuri, lakini ukisikia yote tuliyosema, watu kabla hawajafanya ibada walikuwa wanajenga.
Amazi watiti kupembedza ndi kwabwino, komano monga amene mwamvetsera kuti anthu asanayambe kupembedza amamanga kaye guwa,
Walikuwa wanaanza kujenga madhabahu, ndipo sasa madhabahu hiyo walikuwa wanafanyia maombi na kutoa sadaka.
ndiye amamanga kaye guwa, atamanga kaye guwa ndipo paguwa apo pamene amaperekera nsembe ndi kupembedza.
Nilikuwa sitaki kusema kitabu hichi,
Sindimafuna ndithu kumawerenga bukuli,
lakini mniruhusu tu niweze kulisoma kitabu cha
komano mundilole ndiwerenge bukuli la Hagai.
Hagai. Hagai, Wayahudi walikuwa wamejenga majumba yao vizuri.
Hagai, Ayuda atamanga nyumba zawo bwino,
Kwenye mstari wa sura yake ya kwanza pale, ambao wanaonyesha kwamba watu wao walikuwa na majumba mazuri
chapter 1 paja, amene kunasira kuti anthu Ayuda anali manyumba okongola bwino
kama mimi na wewe tulivyo na majumba mazuri.
monga amene ndine tili ndi manyumba abwino.
Sasa ilipofika wakati wa kutengeneza sehemu ya kukutania na Mungu,
Itafika tsopano nkhani kuti timamange malo akomenapo ndi Mulungu, nanena kuti
wakasema hivi, mstari wa pili, Hagai sura yake ya kwanza,
Hagai chapter 1 verse yake ya 2,
anasema nini? Hagai,
Yehova wamphamvu zonse akuti
Mungu wa nguvu zote, anasema watu hawa, mimi, watu hao walisema, au sisi tunasema
anthu awa amanena kuti nthawi sinafike yoti kumanga nyumba ya Yehova,
muda wa kujenga nyumba ya Mungu haujafanya nini?
hujafika.
Watu hapa wengine wanasema muda wa kujenga kanisa haujafika, msitusumbue, msubiri, kuna muda unakuja. Lakini hivi mvua zimekuja, wenyewe wananunua masimenti, wananunua maturubali, wananunua kila kitu wakitengeneza nyumba zao. Je, swali, wewe ni Mwisraeli ambaye bado unasema muda wa kujenga kanisa la Mungu haujawadia?
Pompano kuli anthu ena amene amanena kuti hayi, nthawi yomanga mpingo sinafike, komano tsopano mvula yabwera, akutamanga ndithu iwo kukagula masimenti, kukagula chani, kumakomerera nyumba zawo.
Lakini nyumba ya Bwana wanasema muda haujafika.
Komano nyumba Mulungu akuti nthawi yake yomanga sinafike.
Ndio swali Mungu anauliza, muda wa nyumba yangu ni upi?
Ndiye funso limene Mulungu akupereka, nthawi yomanga nyumba ya ine ndi itiyo?
Unajua kuna kipindi huwa najiuliza,
Imakhala nthawi imene ndimazifunsa,
ambaye anatupa nguvu ya kujenga majumba yetu
amene amatipatsa mphamvu yomanga manyumba athuwo ndi Mulungu,
ni Mungu, ambaye vitu vyote vya ulimwengu ni vyake.
amene zinthu zonse za padziko lapansi ndi zake.
Sasa tunaona kwamba yeye muda huu haujafika,
Ndiye tikuona kuti nthawi yakeyo sinafike, kuthamanga kumanga zakwathu.
tunakimbia kujenga vya kwetu. Unaona kama mimi au mtu Mungu angekuwa mwanadamu,
Ndiye mkazira kuti ngati Mulungu akanakhala munthu,
au angekuwa mimi ndiye nina nafasi ya kusema kwamba nawapa uhai watu,
kapena ine ndisonekale ndi ngati ine amene ndimapereka moyo kwa anthu,
ninapoona mtu anajenga nyumba yake vizuri,
nitaona kuti munthu amanga nyumba yake bwino, ndiye ine kumaisiya, Kungotola mpweyawo.
kisha yangu anaiacha, nakata upepo. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Labda hajasikiliza.
Mwina kuti kusimnamvesera
Ingekuwa kwamba mimi ndio nimepewa nafasi
kalakala kuti ndine ndapasidwa mpatawo kuti ine moyo wa munthu m'manja mwanga ineyo,
kwamba mimi ndio uhai wa mtu uko mikononi mwangu, kisha mimi nyumba yangu mimi ionekane mbovu,
ndiye kuti nyumba ine kumaoneka yachabe,
kisha yako wewe unakimbia.
ndiye yako kumathamanga nayo,
Unachokimbilia ni upepo ambao umepewa ama pumzi.
ndiye kuti ino zili kuthamanga nazo chifukwa cha mpweya umene wapasidwa,
Sasa wewe unaona mimi ninayokupa pumzi sifai,
ndiye kumanena iwe kupasana mpweya osafunikira,
unakimbia unaenda kutengeneza vya kwako, unanidharau mimi.
thamanga kumakoza zako, Kumandinyoza ine.
Yaani naweza nikakaa chini nikaangalia nikasema huyu mtu huyu akili hana kabisa.
Ndiye nditakhala pansi kuyamba kuganizira kuti mkulu nzeru alibe.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Mulungu atikhululukire kwambiri.
Kuna muda ambao tukifikiria tu mawazo ya kibinadamu,
Koma nthawi zina timalingalira monga kulingalira kwa munthu,
jinsi huwa tunachukulia kazi ya Mungu, huwa tunachukua kwamba muda hujafika.
mmene timatengera ntchito ya Yehova, timaganizira kuti nthawi sinafike.
Kwa sababu hiyo tunatia mambo ya Mungu nyuma na kuweza kuchukua yetu kuweka mbele.
Chifukwa cha chimenecho timatenga za Mulungu kuweka pasogolo, ndikutenga zathu kuweka pasogolo.
Mchana wa leo natamani kuuliza ndugu mpendwa,
Masana lero ndifuna ndikufunse m'bale,
je, utaungana na wana wa Israeli waliosema muda hujafika?
che koma mulumikizana ndi nkhani ya Israeli ndi ganizo lawo kuti nthawi yomanga nyumba Mulungu sinafike?
Au utasema muda ndio huu tujenge madhabahu ya Mungu?
Pena mwina mulankhula kuti nthawi yake ndomweyi timange guwa la Mulungu.
Katika nyakati za Yesu
Nthawi ya Yesu
kuna wanafunzi waliokuwa wanamfuata Yesu,
kunali ophunzira ake amene amamutsatira Yesu,
lakini walikuwa wanatamani kwenda kufanya kwanza ya kwao
komano amafunitsitsa atapanga atapita kugwira zawo
ili kwamba ndio baadaye waje kutengeneza ya Mungu.
kuti tsopano akamaliza ndi kenako abwere kukapanga za Yesu.
Kuna majibu ya hatari ambayo Yesu alikuwa anayajibu,
Kuli mayankho opsa amene Khristu amayankha.
ambayo wewe ungekuwa mwanadamu utasema labda Yesu hana huruma.
Lero mukakhala munthu mukanaona ngati Yesu Khristu alibe chisoni.
9 Luka mstari wa 59.
Luka 9,
9:59.
Luka 9
Verse 59.
verse yake ya 59.
Kwa hiyo Yesu Kristo, natamani niende kumzika Baba.
Yesu, ine ndikufuna ndipite ndikayika maliro a bambo wangayo.
Yesu anawaambia eti kwamba hata wafu wazike wafu wao.
Ndiye Yesu akumuyankhula kuti asiyeni akufa ayike okufa.
Unapokuwa unafikiria somo hili,
Ndiye ukamaganizira phunziroli,
kama kulifikiria kwa kina,
ngati sungati kuganizira mozama,
hauwezi ukaelewa kwamba Yesu alitamani amuoneshe mtu yule kwamba uzima wako ni kunifuata mimi, ni kufanya mapenzi ya kwangu.
sungathe kuzindikira kuti Yesu Khristu amatanthauza kumphunzitsa munthu uja kunena kuti umoyo wanu uli m'manja mwa ine.
Kwa hiyo wewe kutoka hapa kukataa kufanya kile ambacho mimi ninasema na kufikiria kwenda kumzika Baba, ni kana kwamba hujui unaenda wapi. Maisha ya Baba, maisha yako na maisha siku zako zinazokuja ya mikononi mwako.
Choncho kumaganiza kuchita zimene ndikukuwuzani, kupita kukapanga zimenezozo, choncho kuli ngati iwenso kudziwa chimene ukuchita, chifukwa moyo wa bambo wakoyo ndi moyo wanuyo zonsezo zili m'manja mwanga ineyo.
14. 14.
Verse
Sura 14 mstari wa 18 20.
chapter 14 ya Luka yomweyo.
Luka huyo huyo. Ndoa leo ndio harusi leo.
Mwagotera lero
Kesho kuna ujenzi.
mawa ndizomangamanga.
Leo ndio umetoka kuvaa suti ya bwana harusi.
Lero ndio wamaliza kuvala suti ndithu ya
Kisha kesho kuna kuhamisha tofali.
ndi mawa kuli kusintha njerwa.
Tunamwambia Bwana, mimi muda sina, kwanza bado kwenye ndoa ni mpya.
Ambuye, nthawi ndilibe kumene.
Kwa hiyo nakupenda hivyo mimi simo.
Choncho kuzimene uli kulibeko.
Ili mimi ni enjoy kwanza ndoa nifikishe mwaka nitakuja kwenye ujenzi.
Ndikatekaye honeymoon ite pamene ndizabwera sona.
Sikia nikwambie ndugu mpendwa, kwenye kazi ya Mungu hakuna kusubiri.
Tamvetserani mbale wanga, kuntchito ya Mulungu
Natamani kuambia siku ya leo ni siku ya kusimama tumweke Mungu kwanza.
ndifuna ndikuwuzeni tsiku lero, tsiku yoyima ndikumuyika Mulungu.
Siku ya tamani tuweze kujenga kanisa la Mungu.
Tsiku limene tifuna timange ntchito
Kama ulikuwa unaweka pesa kwa ajili ya kutoa mahari,
ngati masunga ndalama kuti upereke chopereka kuchikole,
sasa muda umekuja, toboa pale, chukua zingine weke kwenye ujenzi.
tsopano kufika nthawi tulani pamene popo perekani mwina mafuna kugula ng'ombe madzulo lero
Kama ulikuwa unatamani kununua ng'ombe, jioni ya leo mwambie Mungu, sitanunua kwenye ng'ombe zote, nitanunua nusu, zingine nipeleke kwako.
tamuuzani Mulungu kuti sindikula zonse, ndikula kaye hafu hafu ine ndikupereka kwanu.
Kama ulikuwa umejiandaa kununua simenti ya nyumba yako,
Mwina mwakonzekera kugula simenti ya nyumba yanu,
rangi ya kuweza kuweka kwenye nyumba yako ionekane vizuri,
ndikukala yopenta nyumba yanu
tafadhali sema Mungu, nitapunguza pale nikuletee wewe kwa ajili ya ujenzi wa nyumba.
choncho chono mpesera ndi Mulungu wandichepesa kaye apo kuti ndikupangireni zomanga.
Muda wa kujenga hekalu la Mungu ni leo.
Tsiku lomanga nyumba ya Yehova ndi lero.
Na tusiwe kama wana wa Israeli wanaosema kwamba tusubiri Bwana, muda hujawadia.
Tisakhale monga ana a Israeli amapeka excuse, tidikire kaye, nthawi yomanga sinafike.
Kuna nyakati ambazo tunakuwa na fedha tunafikiri labda tunapoacha kazi ya Mungu, kazi ya Mungu haitaenda.
Kumakhala nthawi zina timakhala ndi ndalama kumalekera ntchito ya Mulungu, kuganizira kuti ntchito ya Mulungu sizayenda.
Lakini natamani kuambie kwamba kazi ya Mungu
Komano ndikukupachirani kukuwuzani kuti ntchito ya Yehova
kazi ya Mungu siku zote huwa inaenda mbele.
masiku onse ndi nthawi zonse ntchito ya Mulungu imapita patsogolo.
Katika mchana wa leo, sehemu ambayo tumechagua Dzaleka Camp kukutana na Mungu wetu ni hii.
Masana lero malo amene tinasankha Dzaleka Camp kumakumana ndi Mulungu wathu ndi malo ano.
Ndio sehemu ambayo tunaacha majumba yetu na kukutana naye.
Ndi malo amene timasiya makomo athu ndi kubwera kukumana ndi Mulungu pano.
Kama vile Yakobo alivyochukua jiwe
Monga amene Yakobo anatengera mwala nayika pamenepo,
akaweka pale, na wewe tafuta jiwe uje kuweka.
inunso sankhani jiwe mwala, so sankhani mwala pamenepo.
Kama vile Elia alivyochukua mawe 12,
Monga amene Eliya anatenga miyala okwana 12,
vivyo hivyo na wewe chukua mawe 12 uweke hapo.
inunso tengani miyala okwana 12 yoke malo ano.
Natamani mchana wa leo
Ndikulakalaka masana lero
kwamba sote kama tulivyokuja asubuhi hii
tonsefe monga amene tinabwera mamawa,
tuweze kupatikana jioni ili kwamba tuweze kujenga hekalu la Mungu.
so madzulo ano tipezeke chimodzimodzi kuti timange nyumba ya Yehova.
Ni wangapi mchana wa leo
Ndi angati masana lero
wanasema Mungu natamani nijenge hekalu lako?
akunena kuti Yehova, ndifuna ndimange nyumba yanu?
Ni wangapi mchana wa leo wanasema kweli yawezekana sina, lakini Mungu mimi moyo wangu natamani nijenge hekalu lako?
Ndi angati masana lero akunena kuti zona zitakupezeka kuti ndalama ndilibe, komano ine mtima wanga ukundikopa kuti ndichite yanu?
Kwa sababu kuna wale wanatamani wajenge lakini uwezo hawana.
Chifukwa kuli ena amene amalakalaka ndithu atachitapo kanthu, komano kuthekera alibe.
Kwa hiyo tunatamani tumwombe Mungu mchana wa leo
Komano tifuna timpemphe Mulungu masana alero
ili kwamba aweze kukupa nguvu, aweze kukupatia nafasi, ili kwamba na wewe uweze kuweka jiwe kwenye hekalu lake,
kuti Mulungu akupaseni mphamvu, akupaseni mpata kuti inunso muwekeko mwala nyumba ya Yehova,
ili sehemu ya kukutania na Bwana ikawe sehemu ambayo na wewe unapokuja unaomba kwa furaha.
kuti malo okumanapo ndi Mulungu, kuti inunso mukamabwerako muzimva kuti ndithu ndili malo.
Yeyote anajisikia kwamba anatamani kujenga pamoja nasi aweze kusimama tuombe pamoja.
Aliyense amene akufuna kuti afuna kumanga nafe ayimirire pamene
Ambaye anamwambia Mungu, tafadhali nisaidie nami nijenge hekalu lako,
amene akumuuza Mulungu, chonde thandizeni kuti inenso nditenge nawo mbali kumanga ntchito yanu, chifukwa ndinu woyamba moyo wanga.
kwa sababu wewe ndiye wa kwanza katika maisha yetu.